Nikuulize swali wewe mtazamaji wa Chapa Media. Kwa mfano, wewe umepatwa na ukipofu, kwa bahati nzuri ukapona, lakini kwenye kupona haukutaka kumwambia mpenzi wako ili umfanyie surprise. Siku ambayo unamsubiri ili umfanyie surprise, anaingia na mwanamme ama mwanamke kwenye nyumba ambayo mnaishi pamoja. Je, utaendelea kujifanya ni kipofu ama utakiwasha? Mimi kama Chapa, mzee wa Chapa Ilale, nakiwasha. Je, wewe ungefanyaje? Sasa twende tukamtazame huyu tajiri pia nini ambacho anakifanya. Mzigo unaanza bwana kwa mshikaji mmoja ni kipofu, lakini ghafla anajigundua kuwa amepata nafuu, anaona, akaanza kufurahia sana na akasema kuwa nataka kuwafanyia surprise. Sasa anaotaka kuwafanyia surprise ni watu ambao wanaishi nyumba moja. Anaishi na mpenzi wake mmoja ambaye anaitwa Irene, alafu kuna mfanyakazi wao wa ndani anaitwa Anna. Kweli bwana. Baadaye alianza kurudi nyumbani Anna. Baada ya kurudi pale, sasa hizi bosi, salama tu vipi? Ndo nimerudi kutoka sokoni. Haya sawa, akaandae chakula. Basi msichana akaenda zake jikoni kuandaa chakula. Baadaye mpenzi wake naye huyo akawa anarudi Irene. Lakini sasa kwa bahati mbaya Irene akawa amerudi na mchizi, yani na mchepuko. Baada ya kusalimiana, kumbuka mshikaji anaona, akamuuliza mpenzi wake, umekuja na mtu? Akamwambia nimekuja na rafiki yangu huyu hapa anaitwa Mike. Basi pale mshikaji akazuga kama vile haoni, wakasalimiana pale. Mshikaji akamwambia karibu sana nyumbani. Mshikaji akamwambia asante sana na pole sana kwa kuugua macho. Hivi ulipata shida gani kwenye macho? Akauliza kinafiki. Mchizi wenyewe ambaye amekuja na mapepe muda wote anamshikashika tu mpenzi hapo hapo. Japo msichana ana uoga uoga, lakini ndio hivyo tena. Irene akamwaga mpenzi wake akamwambia sisi tunapandisha ghorofani, tunaenda kufanya project, huyu ananisaidia kufanya project yangu. Basi mwanamme akakubali. Ila kumbuka mwanamme anaona, ila alitaka kumfanyia surprise mpenzi wake kwamba anaona, lakini mpenzi wake naye akaja na surprise, surprise juu ya surprise. Hatari sana. Irene alivyokuwa mshenzi akamchukua mchizi mpaka kwenye chumba kile kile anacholala na mchizi. Mchizi alivyokuwa kitandani akawa kama vile ana wasiwasi, anamwambia vipi, mpenzi wako hajahisi chochote yule? Akamwambia sikiliza, acha wasiwasi bwana. Msichana akamtoa wasiwasi. Huku chini kumbuka mchizi anajua kinachotokea, kwa hiyo roho inamuuma. Mara huyo mfanyakazi wake anakuja kumwambia masuala ya chakula. Akamwambia mimi sina njaa, lakini mfanyakazi anamjali sana bosi wake, akambembeleza bembeleza pale, bosi ikabidi anyanyuke akale. Huku juu kwa Irene na mpenzi wake minyoshano ikawa ishaisha tayari, akawa anavaa anataka kutoka nje. Mchizi naye kule chini akili haikumpa kabisa, akataka kuja kuhakikisha je, kweli mchizi anabonyea kwenye nyumba yake. Akafika akawa kwenye mlango anasikiliza mazungumzo. Mara anataka kuondoka, bahati mbaya fimbo yake ikadondoka ndani, wakashtuka. Ikabidi msichana anyanyuke haraka aje mlangoni kutazama ni nani. Basi akamkuta mpenzi wake akamwambia, vipi, unafuata nini? Akamwambia kuna kitu nilikuwa natafuta, nahisi nimepotea njia. Kwa nini kakuacha huyo msichana, umekuja mwenyewe huku? Akawa amekasirika, akawa anamuita Ana kwa hasira. Alipokutana na Ana huko chini akamkoromea, afu akamwambia hebu tuandalie chakula mimi na mgeni wangu. Yaani anamwandalia chakula mpyepuko humo humo kwa mumewe. Basi bwana Ana akaenda kuandaa zake chakula. Baadaye baada ya kupiga msosi, msichana akawa anamshusha mpenzi wake, wanashikana shikana kwa kujua mchizi aone, wakatoka pale kwenda kuaga. Bebi, namsindikiza Peter. Mshikaji anajifanya kama vile aoni. Haya sawa bebi. Basi bwana wanashikana shikana hao, akamsindikiza mpenzi wake. Siku ikaisha kinyonge kabisa kwa mchizi wetu Chazi. Siku inafuata basi bwana mchumba wake Chazi akawa anaelekea zake ofisini anamwaga mpenzi. Mpenzi akamwambia, lakini leo ni siku yangu ya kwenda kumtazama dokta, kwa nini usinipeleke afu kanirudishe? Ambia bwana kuna kikao na wahi, kwa hiyo siwezi kukupeleka. Atakupeleka huyu mfanyakazi. Chazi kabidi aseme huyu hawezi kuendesha gari kabisa. Akamwambia mpaka makamu wao hawezi kuendesha gari. Lakini sishangai, ni maskini ndio namna ambavyo walivyo. Yaani kasichana kana dharau dharau sana. Mara huyo Ana anakuja. Mshikaji akamwambia basi haina haja, mimi tu nitatumia vidonge vangu, mambo mengine yataendelea. Kumbuka mshikaji ni mzima, lakini ni namna gani anataka kumwangalia mpenzi wake, mchezo wake wa kuingiza mabwana nyumbani utaishaje? Basi bwana msichana akaondoka zake kazini. Siku kama kawaida ikaisha kinyonge kwa bwana Charles. Charles kwa kuwa ni kipofu, biashara zake haziendi vizuri. Akaja mfanyakazi wake kutoka kwenye kampuni yake akamwambia taarifa mbaya kwamba kuna baadhi ya kampuni wamestopisha kazi na yeye, lakini pia kuna baadhi ya wafanyakazi wanasumbua ofisini. Kifupi mambo hayaendi sawa. Akamwambia unazo documents? Yes. Akamwambia basi nipe wewe, nenda nitajua nini cha kufanya. Akaziacha document, mfanyakazi wake akaondoka. Kumbuka mchizi tayari amepona, anaona, ila hataki mtu yote ajue kwamba yeye anaona.
Baadaye akachukua karatasi zake akawa anazipitia. Wakati anapitia mara huyo Ana kaingia, ikabidi azitupe pale aendelee kuigiza. Basi pale Ana akamwambia kuna shida gani? Anataka fimbo yangu. Akampatia fimbo akaendelea kuzuga. Basi bwana, baadaye kama kawaida mchizi karudi tena kula utamu wa mchizi humu humu ndani. Baada ya kufika wakawa wanamuita, lakini mshikaji akajifanya kama vile amelala. Kaambia amelala ye. Mshikaji akasema kitonga iko, twenzetu basi kama amelala. Wakapandisha zao juu, na baadaye baada ya kumaliza minyoshano wakashuka vile vile, wakanyata, akamtoa mchizi kinyemela. Lakini mchizi anaona, anazuga tu. Mimi nisingeweza kwa kweli, hapana. Upande wa pili anapoishi Ana, baba mwenye nyumba kafata kodi yake kwa maneno kibao. Ana kodi, akapigwa mkwala, akaambiwa usipolipa unaondoka kwenye nyumba. Basi bwana Ana baadaye akakaa na bwana wake akawa anaongea. Sasa kwa bahati mbaya Ana bwana wake ni wale wazee wa kulamba lipsi, wale wazee wa michongo naisikilizia, wazee ambao michongo haikagi sawa siku zote. Bebi, naomba 10,000 nikaeke gari mafuta. Ndo hao hapa. Anamwambia maswala ya kodi, mchizi naye anaingizia swala lake, anamwambia bebi, nina shida kama ya 100,000. Ikabidi Ana paniki. Yaani mimi nakwambia maswala ya kodi, wewe unaniambia maswala ya 100,000. Mambo gani haya? Mchizi unajua tena wazee kama wana ulimbo tena. Wazee hawa wanaelewa sana namna kubembeleza. Akampiga pini Ana pale. Ana naye akanywea pale. Akawa kama vile ameingia kwenye mtego. Anadaiwa kodi na mchizi naye kampa swala lake, lakini mchizi kawini, kashinda. Ndo hivyo maisha ya Ana. Huku upande wa pili nyumbani kwa Charles na mpenzi wake Irene, akawa amemleta mchizi mwingine. Leo sasa huyu akamtambulisha kwa mumewe kama ni kazini yake. Akamwambia bwana amekuja huko kwenye mkutano kwa siku kadhaa, kwa hiyo atakaa hapa nyumbani kwetu. Mchizi naye akajimaliza pale. Kwa hiyo vile vile wakawa wanataka kumchezea mchezo kama yule mshikaji wa mwanzo, lakini huyu anaamua kukaa hapa hapa. Hatari sana. Mimi ningekuwa ndo hivi, alishamwakinyo mtu kitambo sana, nisingeweza kuvumilia. Basi bwana, humu ndani minyoshano ilikuwa muda wote, malavi davi kila eneo. Mchizi mara anatokea, wanastuka, lakini wanajua mchizi haoni, kwa hiyo wanamdanganya tu. Ah, vipi unatafuta nini mpenzi? Ah, natafuta vitu vangu sivioni. Basi Irene yeye anamcheka, anahisi kama vile kampatia mchizi. Kumbe bwana mchizi anaona, ila ni vile anataka kutazama nini ambacho kitatokea hapo mwishoni. Mchizi ana moyo mkubwa sana huyo. Huu moyo mimi siuwezi. Ningekuwa nishamwakinyo mtu kitambo sana. Irene na mchepuko wake kazi ilikuwa moja tu, minyoshano. Sasa wakati wapo juu, Ana naye na mapepe yake akaenda kuwashtua kuhusiana na chakula, akazama moja kwa moja ndani akawakuta wako kwenye mambo yao. Alimaindi sana, bosi wake alimsema sana, lakini baadaye akamtia mkwala, akamwambia sawa, toka, akaondoka zake. Baadaye wakawa wamejoin pamoja kwenye chakula. Mshikaji anawaigizia kama vile aoni, anamuuliza ehe, vipi kuhusiana na kikao chenu? Wakamdanganya danganya pale. Mshikaji anajua tu kama wanampiga piga pini pale, lakini hivyo hivyo wao wanadanganya na yeye anadanganya, mambo yanaenda hivyo hivyo. Basi bwana Irene akawa yuko busy tu na michepuko, lakini Ana akawa anampenda sana bosi wake na kumhudumia vizuri. Anamwamsha kitandani, anampa huduma zote muhimu. Msichana wake na mshikaji, yeye kazi yake ni kuomba hela tu. Kama hapa leo alikuwa anaomba hela, mshikaji akamwambia hela sina, msichana si ndo akamaindi, akawa kama kasusa. Mshikaji kabidi ampe pesa, lakini akamwambia itumie vizuri hiyo pesa. Msichana akafurahi, akaondoka zake, akachukua simu akampigia bwana wake. Kumbe hela ambayo ameiomba kwa mchizi, na yeye anaenda kumfanyia mchepuko shopping. Hatari sana. Basi wakaenda shopping, baadaye wakarudi. Leo narudi tu akamwita Ana, Ana akatokea na mbosi. Nataka uniandalie chakula tule. Si ndo Ana akajichanganya akamuuliza umetoka shopping? Akamwashia moto. Wewe unaniuliza kama nani? We ni mfanyakazi tu hapa, fata mambo yako, usiulize vitu vangu, mbona mfuatiliaji sana. Basi Ana likamshuka shu. Mwisho wa siku akazama zake ndani, Ana akabaki pale anang'ang'a sharubu tu. Baadaye Ana akampigia rafiki yake, wakawa wanapiga ushirawadu. Anamwambia nakwambia ubosi wangu wa kike anavyomfanyia huyu bosi wangu wa kiume, anaingiza tu mabwana. Rafiki yake akamwambia kwa nini usimwambie bosi wako? Anambia sitaki kuingilia mapenzi yao. Kwanza huyu bosi wangu wa kiume anampenda sana mpenzi wake, kwa hiyo hawezi kuniamini. Wakati huo huo mshikaji naye anachungulia kile kinachoendelea nje. Huko nje mchepuko na Irene wanashikana shikana tu, wanafanya mazoezi huko wanashikana shikana, unaweza ukasema kama wapo kwao vile. Hatari sana, mchizi hana cha kufanya, anachungulia tu. Baadaye walipomaliza mazoezi yao wanaingia ndani, mchizi akawauliza kwa kuwatega, hey, nyewe wawili mnatoka wapi? Ah, tunatoka kwenye mazoezi. Ah, ni jambo zuri sana. Irene Akamwambia James, mimi naenda kuoga baby. Basi bwana, wakawa wanatoka huku wanashikana shikana, mshikaji anawachola tu. Wakifika ndani wanamcheka tu. Mshikaji anaingiwa na wasiwasi, wakati mwingine anamuuliza, hivi Irene yule haoni kabisa, mbona wakati mwingine namuona kama vile anatuona? Msichana anamtoa wasiwasi tu mchepuko wake, wasiwasi wako tule haoni, macho haoni kabisa. Basi mshikaji anapata moyo, wanaendelea kucheza kuchikuchi otae, hatari sana. Huku upande wa pili kwa binti Ana, baba mwenye nyumba amerudi tena kuja kuchukua kodi yake ya nyumba. Na leo mzee ajaje hata kwa masiara kabisa, akamwambia usiponilipa kodi yangu kesho nakuja kutoa vitu vyako vyote jioni. Afu mzee akaondoka. Ana akawa amebaki pale haelewi hata nini cha kufanya. Kesho kama kawaida akafika zake ofisini, lakini ana stress kibao, si unajua ana kodi. Sasa kumbuka mchizi anaona ila tu anawaigizia. Sasa akawa anamuona kama vile Ana yuko sawa, ikabidi amuulize, mbona kama uko sawa, una shida gani leo kama vile uchangamki changamki? Akasema hapana bosi, niko vizuri tu. Basi Chazi akamwambia ukiwa una jambo lolote unataka tuongee, unaweza tukaongea, usiogope. Akamwambia sawa bosi. Usiku bwana wamelala. Kumbuka bwana wanalala nyumba moja, lakini ikifika usiku inabidi bwana msichana alale na mchumba wake ambaye ni Chazi. Sasa kumbuka ule mchepuko analala peke yake, hawezi kabisa kulala peke yake. Ikabidi ampigie simu. Ana akanyanyuka, ikabidi aongee naye. Akamwambia unataka nini unanipigia usiku? Bwana njoo nataka kuongea na wewe sasa hivi. Ikabidi Ana atoke. Ili anatoka akakutana na mchepuko wake Clinton yuko mlangoni anamsubiria. Akamwambia baby, mimi nimekumisi bwana, siwezi kulala bila kukuona. Mara wakati wanaongea tu, naye Charles ndani akawa ameamka, akawa anamuita mpenzi wake. We Irene, Irene akamwambia bwana ameamka, acha niende ndani. Mshikaji anambia usiende ndani bwana, hata kidogo hapa Shabani kichwa wazi, hata tuchomeke kidogo tu. Msichana akamwambia acha niende, ananiita. Ikabidi arudi ndani. Mchizi ana uchu, anataka hapo hapo. Baada ya kuingia ndani, mshikaji akamuuliza ulienda wapi? Akamwambia nilienda kuchukua maji. Maji usiku huu? Eh baby. Basi bwana, jambo likaisha. Charles anajua kinachoendelea, ila anamfanya tu mpenzi wake kama vile chizi, lakini wakati huo huo Irene naye anaona kama anamfanyia mpenzi wake kwamba ni chizi. Kwa kila mtu hapo anamwona mwenzake ni mwehu. Basi bwana, usiku ukakucha, asubuhi ikafika, mara tunamuona Ana ana furaha kweli kweli, anakuja anamshukuru bosi wake Richard. Anamwambia asante sana kwa ulichonifanyia. Anamwambia kwa kipi? Si umenitumia pesa, umejuaje kama mimi nina shida na kodi? Akamwambia nilisikia unaongea na simu na rafiki yako, kwa hiyo ikabidi nikutumie hiyo hela ili ulipe kodi. Asante sana bosi. Wakati wanaongea anasikiliza Irene, ikabidi amwambie umempatia hela Ana? Akamwambia hey, tumempatia ili mradi akalipe kodi. Akamwambia kwa nini umpatie? Unayetakiwa kumpa hela ni mimi, yani mimi ndo natakiwa niwe kipaumbele chako. Richard akasema huyu lakini ni kama rafiki, kwao ni kama ndugu yetu pia. Nani rafiki yako? Huyo ni mfanyakazi bwana, usimpe hela. Kifupi yani Irene ana roho mbaya sana, lakini Richard ndo akawashatoa hela. Irene hakuridhika kabisa. Baadaye akamwita Ana akamwambia hivi, wewe na mpenzi wangu ni nini kinachoendelea? Ikabidi amwambie Ana, hamna chochote kinachoendelea bosi. Akamtia mkwala pale, kama nikija kujua kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na bosi wako nitakuja kufanya kitu kibaya. Atoka. Akaondoka. Irene akawa amebaki pale anawaza. Baadaye Clinton mchepuko, baada ya kula nyama yote na kubaki mifupa, akaamua kuaga ili aondoke. Akamwambia Mr. bwana, nimemaliza hapa mikutano yangu, kwa hiyo naomba ruksa niondoke. Mshikaji akamwambia sawa, karibu tena, hapa ni nyumbani kwako. Mshikaji akaaga akaondoka, lakini wakati anaondoka wanashikana shikana, mshikaji anaona tu, wao wanajua haoni mchizi, kumbe mchizi anaona, au wakaagana wakaondoka. Sasa Irene ni kama alianza kumchukia mfanyakazi wake ndani ambaye ni Ana baada ya kupewa ile hela mbele yake. Baadaye anaandaa chakula, Ana anaanza kumwambia unanuka, una harufu mbaya. Mvulana wake akawa anamwambia usimwambie hivyo mwenzako bwana. Sasa nisiseme kama anatumia perfume ya bei rahisi, achukue hata perfume ya bei kubwa. Kifupi kama vile akawa na wivu. Basi baada ya kuandaa chakula na Ana kuondoka, baadaye ajifanya kama vile kuna harufu, yani pale harufu kaiacha Ana mbaya. Ni wivu tu unamsumbua. Kesho yake Irene akaomba ruksa kwa mpenzi wake asafiri wiki moja kwa ajili ya kikazi. Basi Richard akakataa kataa, lakini baadaye akamkubalia. Kwa hiyo akajiandaa akaondoka zake. Sasa nyumba ikawa imebaki na watu wawili tu, akawa amebaki Ana pamoja na Richard. Muda wote Richard ana mawazo. Ana anakuja anamuona Richard ana mawazo, akamsogelea akamwambia, kuna kitu kama kinakusumbua hivi, hebu niambie boss, kitu gani kinakusumbua?
Ikabidi Richard amwambie ni kuhusiana tu na mpenzi wangu Irene, nahisi kama vile nampoteza. Ana akamwambia inabidi uongee naye. Akamwambia najaribu sana kuongea naye, hata namna ambavyo anaongea na wewe mimi sipendezwi kabisa, lakini siwezi namna ya kufanya tena. Akamwambia sikiliza boss, usijali kuhusiana na mimi, usijali kabisa anavyoongea na mimi, mimi niko sawa tu. Akamwambia hapana, wewe ni binadamu, hataki kuongea na wewe hivyo. Basi wakaongea masuala mengi. Baadaye Ana akamwambia basi boss, tutoke nikutembeze tembeze nje ili mradi upate fresh air kidogo, inaweza akakuondoa mawazo. Mshikaji akakataa, lakini baadaye akabembelezwa, wakatoka nje, wakawa wanatembea tembea, anamliwaza liwaza. Kweli mshikaji akawa ana enjoy. Sasa kuna siku moja Ana anatoka zake safari zake, anakutana na Irene njiani, anatoka hoteli na mwanamume mwingine, yaani anakitembeza kishenzi Irene. Akashangaa na akasema usi ndo kasema kasafiri huyu, lakini ni maisha yake. Baadaye akarudi zake nyumbani, wala hajamwambia bosi wake. Yeye anaendelea kumtunza vizuri bosi wake, anachukua chakula, anamlisha bosi wake. Kifupi anampenda sana bosi wake, anamtunza vizuri. Richard ikabidi mpaka aseme, Ana, unanitunza vizuri sana, nikiwa na wewe najisikia vizuri sana, naona kama vile natamani kuishi tena, na napenda namna ambavyo unanitunza. Basi wakawa wanaongea masuala mengi. Baadaye Ana akamwambia sijakuona muda mwingi sana kwenda hospitali, umeacha tiba? Akamwambia sijawahi kujua kama unafuatilia hadi muda wangu wa tiba, napenda sana. Akamwambia hata mimi napenda wewe uwe na furaha, ndio maana nakufuatilia vitu vyako vingi. Basi wakaongea mambo mengi. Mshikaji akamwambia basi kesho nitaenda kumtazama dokta kwa ajili ya tiba yangu ya macho, naomba twende wote. Msichana akamwambia sawa, kama unataka twende wote. Hana kwa kuwa yuko serious na kazi yake, kesho asubuhi yeye ndo kaenda kumwamsha bosi wake. Boss, muda wa kwenda kumtazama daktari. Kweli mshikaji akaamka, wakajiandaa pale, wakaondoka. Sasa baada ya kwenda kwa daktari, mshikaji ashampanga daktari kwa majibu yakawa mabaya. Alivyorudi nyumbani akawa anasema, nahisi kabisa nishapoteza dira yangu ya maisha, siwezi kupona tena, kwa hiyo sioni kabisa raha ya maisha. Hana akamwambia, siku zote nitakuwa na wewe, haijalishi ni nini ama utakuwa uoni milele, mimi nitakuwa na wewe. Mshikaji anamtega Ana, lakini Ana anaonesha yuko ngangali. Akamwambia Ana, nashukuru sana kwa unavyonifanyia, nashukuru sana kwa unavyonitunza, nashukuru kuwa pamoja na mimi. Akamwambia siku zote niko hapa. Aya, naenda zangu kukuandalia vitu huko. Akanyanyuka akaondoka. Baada ya kuondoka tu Ana, mshikaji akanyanyuka. Richard akasema subiri nikajichukulie maji mwenyewe hapa tena. Ili anataka kwenda tu, mara anakutana na Ana. Boss, unataka nini tena? Pole pole pole. Kaambia nilikuwa naenda jikoni kwenda kuchukua maji. Kaambia hapana bosi, inabidi unitume. Akasema sikutaka kukusumbua kwa sababu nimeona umechoka unaenda kupumzika. Unisumbue. Rudi rudi rudi. Anamjali sana Ana bosi wake. Akamchukua bosi wake akamrudisha pale, akamwambia tulia sana nikakuchukulia hayo maji. Anamtunza vizuri sana. Wakawa wanaishi kwa amani, mambo ya kuishia hapo. Wakawa wanakaa wote chumbani, wanapiga story, mshikaji anafurahi sana. Kabla ya kulala, Hana anamuombea dua Richard, then ndo analala, vitu ambavyo alikuwa havipati kabisa hata kwa Irene. Wakati Irene yuko busy na mambo yake, huku washikaji wanazidi kutengeneza urafiki. Hana akawa anamtunza vizuri sana bosi wake, anahakikisha mpaka apande kitandani, anamfunika kabisa na shuka, ndo yeye anaondoka. Na ile Hana akiondoka tu, Richard ananyanyuka, anajipa mazoezi kidogo, si unajua tu anamficha Hana, lakini mshikaji ni mzima kabisa wa macho, ni vile hataki kumwambia mtu yoyote. Basi bwana, siku zikapita, mara huyo Mapepe anarudi nyumbani. Kwanza kurudi tu ile nyumbani, akamwita hapo hapo Ana kwa hasira, we Ana uko wapi? Ana akajua yeye bosi kafika tayari. Kufika pale akamwambia chakula changu kiko tayari? Yes, kanichukulie. Akaondoka. Ile anaondoka, mshikaji akamwambia hebu niletee ule mzigo kwanza. Basi Ana akaenda akaja na bahasha. Kufika pale akampatia bahasha bosi wake wa kike ambaye ni Irene. Irene akasema ni nini? Akamwambia sijui. Ni surprise mpenzi, sijui. Ikabidi aifungue. Baada ya kufungua akashtuka, akasema ni nini hiki Ana, ni nini? Akawa anamkoromea Ana. Mshikaji akamwambia sikiliza. Akanyanyuka akavua mawani, akamwambia mimi najua kila kitu. Wote wakashangaa. Wakati huo Ana yeye mwenyewe hajajua kwamba bosi wake anaona, lakini Irene ndo ameshangaa mara nyingi zaidi. Yaani hii kumbe anaona huyu Richard. Akamwambia mimi najua kila kitu, najua kuhusiana na kazi ni yako loko unasema kazi ni yako yule Clinton, lakini pia najua hata kuhusiana na yule wa kwanza kabisa Peter. Kwa hiyo najua kila kitu, najua uchafu wako wote. Wewe sio mwanamke mzuri kwangu, nataka uchukue kila kilichokuwa chako ndani, ondoka.
Akaanza kuomba msamaha pale Irene, lakini mshikaji hajamuelewa kabisa, akamwambia ondoka, sikutaki. Pale pale akamgeukia Ana, akawa anamwambia maneno mazuri sana. Wewe ni mwanamke mzuri ambao umenitunza vizuri na ndo mwanamke ambao ulinionyesha upendo, upendo ambao sijauona kwa mtu yoyote. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unafaa kuwa mke na kupata familia bora sana. Maneno mengi mazuri. Msichana akapata wivu, ikabidi anyanyuke. Oya, maneno gani unaongea mbele yangu, mbele ya huyu mfanyakazi? Mshikaji akamwambia sikiliza, huyu kwanza sio mfanyakazi wako, alafu kwanza unafanya nini hapa? Ondoka sasa. Kama hutaki kuondoka, subiri nirudi hapo. Mshikaji akaingia ndani kwa hasira, akamwacha Ana pamoja na Irene pale. Irene anamchukia, anamwambia wewe ndo makosa yako. Ana haya toka, anamfukuza Ana. Ana ikabidi aingie zake ndani, akamwacha Irene amechanganyikiwa pale, akakaa kwenye sofa analia tu. Richard akamtoa kabisa Irene nje ya geti, afu akamwambia usije tena hapa. Irene akaomba sana msamaha, lakini Richard akamwambia sikutaki. Akamwambia sawa, mimi naondoka, lakini huwezi kumuoa yule mwanamke. Huwezi kuniacha mimi ukamwoa aliyekuwa mfanyakazi wetu wa ndani, ni kunizalilisha, siwezi kukubali. Akamwambia huwezi kukubali. Afu Richard akaingia zake ndani kujionyesha na kumuonyesha kwamba yeye ni mwanamme. Hapo hapo alivyoenda ndani hajataka kuchelewesha, akamweka pale Ana chini, akamwambia wewe ni mwanamke bora sana kwangu, ulikuwa kama malaika, ulinitunza wakati ambapo nilikosa matunzo. Ni mwanamke ambao ulisimama pembeni yangu, ni mwanamke ambaye ulinifanyia vitu vingi vizuri. Mimi nataka uwe upendo wangu, nataka uwe mke wangu, nataka uwe usiku wangu, nataka nikiamka nikuone kushoto kwangu, unaweza ukawa mpenzi wangu, nataka uwe mwanamke wangu. Ana, utaweza kuwa mke wangu? Ana kaleta mapozi, akukubali bwana. Ikaoneshwa Ana baadaye anaongea na rafiki yake, anampa taarifa. Rafiki yake akamwambia, ah, hongera sana rafiki yangu, kama bosi anakutaka na anataka kukuoa, hongera sana. Vipi, ulikubali? Akamwambia nikubali? Mimi sijakubali. Rafiki yake akamwambia, we Ana una kichaa, kwa nini hujamkubalia bosi wako? Akamwambia, sikiliza rafiki yangu, sijamkubalia kwa sababu nampenda mpenzi wangu Alex. Rafiki yake akamwambia, huyo Alex ambaye hawezi kufanya kazi na anakuibia hadi hela na wakati mwingine unamkamata akiwa anakucheat. Akamwambia hapana, mimi nampenda Alex na tumekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 3, na kama kumkamata akiwa ananicheat ni mara moja tu. Halafu kingine, siwezi kumkubalia bosi wangu kwa sababu anaweza akawa amefanya haya kwa sababu yupo kwenye maumivu wa moyo, ametendwa. Kwa hiyo inawezekana anafanya sio kwa mapenzi, kwa sababu ana maumivu. Rafiki akamwambia, sikiliza, acha ubwege, inabidi umkubalie huyu mwanaume haraka sana, acha ubwege, lakini ni maisha yako, utaamua wewe mwenyewe. Basi bwana, Ana alikuwa amemkataa bosi wake, hajakubali kuwa mke wa bosi wake Mr. Charles. Amemkataa bosi, lakini akawa anakumbuka zile moments nzuri walizopitia. Anakumbuka namna ambavyo walikuwa wanakaa pamoja, wanapiga story, wanatembea, kipindi chote kizuri ambacho walikaa pamoja akawa anakumbuka. Anatembea barabarani, unaweza ukasema anasukumwa, mawazo yote yapo kwa bosi wake. Huku upande wa pili Richard anapigiwa na mama mkwe wake, mama wa mpenzi wake Irene, anamwambia msamaha. Mshikaji akasema haiwezekani, mwanao amenifanyia vitu vingi vibaya, nimemaliza na mimi na mahusiano naye sitaki, na nimeshapata mpenzi mwingine. Akakata zake simu. Baadaye anasikia geti linagongwa, kutoka nje anakutana na yule yule kisebusebu Irene amekuja kuomba msamaha zaidi. Richard akaongea kwa hasira, umefata nini hapa? Nimekuja kukuomba msamaha bebe. Akamwambia sikiliza, mimi naye tumeshamalizana, sitaki nikuone tena kwenye nyumba yangu. Akafunga geti kwa hasira, akamwambia sitaki nikuone wewe, gold digger wewe, mtu unaopenda mali. Akaingia zake ndani, hajiamini kilichotokea Irene. Akawa anaondoka kipolepole, njiani ndo akakutana na mtu ambaye anataka kumuibia mpenzi. Akamwambia we msichana, wewe unajifanya mjanja. Akamwambia sielewi nini unachokizungumzia, unazungumzia kitu gani Irene? Akamwambia ni wewe unajifanya mtu unaojali sana ili umuibe tu mpenzi wangu, na sasa umefanikiwa. Akamwambia sikiliza, mimi sijafanya iko kitu. Akamtia kibao, akamwambia sikiliza, umenipiga kibao wewe mara ya mwisho, siku ukirudia kufanya kama hili ulilofanya leo, nitakuja kukufanya kitu ambacho wewe mwenyewe utaamini. Kwanza wewe haufai kuwa mwanamke wake, anastahili kupata kitu kizuri zaidi. Wewe ni mwanamke muuni, malaya, hamwendani kabisa, achana na mimi. Afu huyo akaondoka, akawa amebaki pale pale Irene anavifikiria vile vidonge. Kwa mara ya kwanza Ana akamchambua chambua kama karanga aloimba Saida Karoli, noma sana. Huyo akaondoka zake Ana. Ana baada ya kufika nyumbani Akawa kama vile mnyonge mnyonge, ikabidi amuulize bosi wake, vipi, mbona mnyonge mnyonge? Akamwambia njiani nimekutana na Irene akanipiga kibao. Akakupiga kibao? Kanyanyuka kwa hasira namfuata huko huko naenda kumpiga. Akamwambia usiende usiende, akamzuia pale. Basi mshikaji akataka kutake advantage hapo hapo kumkisi Ana, lakini Ana akajipindisha kushoto, si unajua hataki, hajamkubalia bosi wake. Mshikaji akamwomba msamaha na akatoka akaingia zake jikoni. Mchizi akabaki amekaa zake chini. Siku zikapita, kama kawaida yake Hana anakuja ofisini, upande wa kulia tayari amevilia damu, ashapigwa huko na mpenzi wake Alex. Kufika pale mshikaji akashtuka, akanyanyuka, akamwambia nini kimekutokea? Ah, nimedondoka. Ambia hapana, usinidanganye, huyu mpenzi wako kakupiga. Hebu nipe mimi nafasi nikutreat kama vile queen, nikufanye uenjoy maisha, ufurahie maisha, nakupenda, nikubalie. Msichana akawa anapewa maneno mazuri pale. Richard akajua amekubaliwa bwana, akataka kutumia advantage ile ile kumkisi msichana, pia akapitisha kushoto, hakutaka tena leo. Mshikaji akamwambia sawa, hamna shida. Akasema nahitaji muda. Akamwambia sawa, nipo hapa, nitakusubiria mpaka pale ambapo wewe utakuwa tayari, muda wowote nitakusubiria. Basi msichana akatoka zake akaingia zake jikoni kwenye majukumu yake. Siku zikapita. Sasa kuna siku yupo yeye na mpenzi wake nyumbani, akakuta SMS kwenye simu ya mpenzi wake, kabidi atoke nayo amuulize, huyu msichana ni nani ambaye ana mimba yako na unampangia nyumba? Ni nani ambaye unataka kumlipia kodi? Ah, mshikaji akanyanyuka akapaniki, kwa nini unashika simu yangu? Kwa nini unarudisha mambo ambayo tumeshayaongea? Mshikaji akaanza kupaniki. Msichana akaumia sana, akamwambia mimi nakulisha, nakupikia, na kusapoti kwenye mambo yako ya kawaida, nakupa kila kitu na bado unanilipa hiki mimi. Mshikaji pale akawa hana la kuongea. Msichana akamwambia kesho asubuhi nataka utoe kila kitu chako, mimi nawe mapenzi basi. Mshikaji akajiongelesha, lakini msichana hakutaka, akaingia zake Ana ndani kwa machungu kabisa. Mshikaji akaita kinyamwezi, si unajua mablazameni tena, afu akakaa zake chini pale. Kesho yake msichana akawa hajatokea kazini. Richard akawa anashangaa, hana sio kawaida yake kutokea kazini. Ikabidi akawa anampigia simu, lakini kila akipiga simu msichana akawa apokei simu. Baada ya kuona apokei simu akasema kuna kitu hakiko sawa, inabidi nitoke niende nyumbani kwa Ana. Akafunga safari mpaka nyumbani kwa Ana. Kufika akakaribishwa mpaka ndani, akamuuliza Ana, una kitu gani? Mbona hujapokea simu? Upo sawa kweli? Ana hana la kuongea. Hebu niambie, nipo hapa mimi Richard, kuna jambo gani? Msichana hataki kuongea, na muangalia tu jicho fulani la njoo njoo, jicho fulani hivi la kuitaita hivi. Mshikaji akaona kabisa mtoto wa kike anataka kukumbatiwa, akakumbatiwa. Wewe unadhani ni nini ambacho kinachofuata hapo? Ni minyoosho. Na hapa ndo nakuwa mwisho wa hii movie yetu nzuri kabisa inaitwa Unseen Truth. Chapa Media tunaomba radhi kwa kuwa kimya kwa muda mrefu sana. Ni mimi Chapa nilipoteza mzazi wangu, kwa hiyo sikuwa na nguvu kabisa ya kuwa nafanya hizi kazi za kurekodi, lakini kwa sasa nimerudi na nguvu, naweza nikaendelea pale nilipoishia. Najua mlimisi sauti yangu, mlimisi vitu vyangu, mlimisi mbwembwe zangu. Sasa ili uendelee kuzipata, hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Chapa Media, halafu pia kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila tunapoposti movie. Mimi mnanifahamu, naitwa Chapa, Chapa Ilale. Endelea kuwa na sisi, tunawapenda sana. We love you.